Itajengwa. Kwenye upande wa elimu, najua tuna shule moja ya elimu ya juu ya sekondari ya Muheza, lakini lengo letu ni kuwa na shule ya elimu ya juu kwenye kila tarafa. Kwa hiyo Bwembwera tutahakikisha tuna shule ya elimu ya juu, Amani hali kadhalika, Ngomeni vile vile, angalau moja kila tarafa, na ikiwa ndani ya uwezo wetu tutajenga zaidi. Hili nitaenda kuisimamia serikali, nitaenda kuomba, nitaenda kuwapigia magoti, lakini ukweli ni kwamba mimi nakuwa chawa namba moja wa Muheza na matatizo yetu yatatatuka. Ndugu zangu, napenda kuirudia kauli hii, Muheza inarudi kwenye ramani. Ilani inaonyesha kwamba kunapaswa kuwa na hospitali moja, kituo kimoja cha afya kwenye kila kata. Hili liko ndani ya uwezo wa serikali, najua, kwa sababu limekiahidi na ipo kwenye ilani yake. Linataka tu mtu mbishi wa kulikomalia na kuhakikisha linatekelezwa. Niwaahidi kwamba serikali sio serikali actually, Chama cha Mapinduzi kilinichagua kikijua kwamba kinachagua mtu mbishi ambaye anaenda kuisimamia serikali na kuhakikisha hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo kituo kimoja cha afya kwenye kila kata, dadangu Umi akirudi kwenye hiyo wizara, na naamini atarudi kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka Wamasai wamesahau jina lake, wanamuita dada wa corona, kitatokea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, vituo vya afya vitasogea kwenye kila kata kuhakikisha matibabu kwa kila mwananchi wa Muheza ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wa serikali. Kwenye upande wa michezo, najua kila mtu anauangalia uwanja, na nimeambiwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mara zaidi ya 20. Wananiambia kwamba bwana, uwanja inapaswa urekebishwe, tuwe na uwanja ambao unaweza kutumika kucheza angalau ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hivyo hilo liko ndani ya uwezo, aidha serikali ama marafiki zetu matajiri watahakikisha wanatujengea huu uwanja. Timu yetu ya Muheza United, na njua ndugu yangu Isa Msumari amehangaika nayo sana. Tumekuwa na wakati mgumu wakati mwingine kupata vifaa vya michezo, kusafiri, kuweka kambi, na timu iko katika nafasi nzuri ya kucheza ligi kuu ndani ya miaka mitatu hii, na ndio kitu ambacho naenda kukihakikisha kinatokea. Ndugu zangu, Muheza inarudi kwenye ramani. Kwa hivyo niwaambie kwamba tutapita kila kata. Najua kata tofauti, vijiji tofauti vina matatizo tofauti, na kuna mahali ukiongea kuhusu maji watacheka kwa sababu maji mabata wanaogelea. Kuna sehemu barabara zao zinapitika, kuna sehemu vituo vya afya wanavyo, kwa sababu serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli imefanya kazi nzuri, na kijiti nilichopewa ni kwenda kuhakikisha maendeleo yanamwagika zaidi ya ilivyo sasa wilayani na kwenye jimbo letu la Muheza. Kwa hiyo niwahakikishie Muheza inarudi kwenye ramani. Najua nyinyi mmeshaamua mnataka nini, mnajua watu mnaowachagua, mnajua mnapigia kura wagombea wa CCM kuanzia nafasi ya urais. Rais John Pombe Joseph Magufuli atapata kura zenu, mbunge wenu Mwana FA Hamisi Mwinjuma atapata kura zenu, na madiwani wote wa CCM kwenye kata 37 watapata kura zenu. Ni kweli ama la? Ni kweli ama la? Kwa hivyo nyinyi hamtaki niongee sana, mimi nataka niwaburudishe na nitapita kila kata, tutaendelea kujadili matatizo yenu, au sio? Ama mnasemaje?